Yes, nikukaribishe tena katika YouTube channel yetu ya OJ'S TV. Kama ilivyokuwa kawaida, OJ'S TV ni YouTube channel ambayo lengo letu hasa ni kubadilishana elimu au ujuzi katika tasnia zima ya filamu. Na kwanza tumeanza na kujikita na swala zima la uigizaji, kwa sababu tunaona kwamba wasanii wengi au kiu ambayo ipo kwa wasanii wengi ni hasa swala la elimu. Lakini pia tunajua kwamba kwenye masuala ya elimu kuna elimu tofauti tofauti. Sio lazima mpaka uwe umeenda chuo au, lakini chochote kile ambacho mtu anapokuelekeza ambacho kwa haukijui ni sehemu ya elimu. Kikubwa kama unaweza ukaweka concentration yako ndogo au kubwa zaidi ili kuweza kuondoka na jambo lolote. Kwanza niweze kutoa shukrani kwa watu wote walio subscribe. Nimeona baadhi ya comment zenu ambazo zimeomba au zimeuliza kama kuna darasa ambao tunaweza tunafanya. Mimi labda naweza kusema kitu kimoja. Kwanza, kikubwa ni endapo kama idadi ya watu itakuwa ni kubwa, tunaweza tukaangalia namna vipi ambao tunaweza tukakutana physically, hasa katika kufanya warsha tofauti tofauti ambazo zinahusu swala zima la uigizaji. Kwa hiyo niwaombe tuendeleeni kufuatilia, na pale pindi ambapo tukiona namba imefika kubwa, tunaweza tuka arrange kwamba siku fulani tukutane sehemu fulani, tuweze kufanya warsha ambao siku nzima tukajifunza namna ya kuigiza. Kwa hiyo naomba tuende kwa pamoja. Nisiwachoshe sana. Siku ya leo na tumekuja na somo jingine kabisa ambayo kwa haraka haraka nikiangalia karatasi yangu hapa, nikwambie tu kwamba tunataka kujifunza juu ya nguzo kuu tatu za uigizaji. Nguzo kuu tatu za uigizaji. Uigizaji ni kitu ambacho kiko very dynamic, na kila mmoja anakuwa anaizungumzia kwa namna ambavyo yeye anaona kwamba inafaa. Lakini mimi leo katika kukuandalia kile ambacho ningependa uweze kukifahamu wewe kama msanii wa uigizaji au ni mtu ambaye unatamani kuwa mwigizaji, nikwambie kwamba kuna nguzo kuu tatu ambazo nguzo hizo zitakufanya uwe imara, uwe mjuzi au mbobezi katika swala zima la uigizaji. Tunaanza na jambo la kwanza. Katika nguzo ya kwanza kabisa ambayo ndio msingi mkubwa sana katika uigizaji ni tuseme kwamba ni movement. Hakuna kitu cha msingi sana kama movement. Na inawezekana hapo utakuwa unajiuliza kwamba tunaposema movement kwenye swala zima la uigizaji tunamaanisha kitu gani? Na naamini umekutana walimu tofauti tofauti wamekuambia kuna movements, kuna njia za movement nyingi. Nafikiri hivyo ni vitu ambavyo tutaviona mbeleni. Lakini msingi wa kwanza kabisa ni movement. Kwa namna gani? Tunaposema movement tunamaanisha hali ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Narudia, yani movement kwenye uigizaji ni ile hali ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kwa bahati mbaya katika filamu nyingi za Kitanzania ni mara chache kuona scene ambazo ziko kwenye movement. Scene zetu nyingi za filamu za Kitanzania unakuta mtu amekaa kwenye kiti, scene itafanyika amekaa kwenye kiti, amekaa kitandani, amekaa sehemu fulani, amesimama mpaka mwisho. Hiyo ni lack of creativity. Yani hakuna kitu kizuri, yani unaifanya scene inakuwa haina uhai, haina uhai. Unajua acting is about life. Tunahitaji kuona kitu kinachoishi katika maisha ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo ina maana, chukulia mfano umekutana na rafiki yako ambaye hamjakutana siku nyingi, mmekaa au maybe mmesimama mnapiga story. Siamini kama mkitumia dakika 10 kuzungumza au dakika 4, sidhani kama ulisimama hivi basi utaendelea kusimama hivyo hivyo. Ndio maana utakuta mtu akisimama hivi baadaye atajishika au atafanya mguu hivyo. Vyovyote vile, hiyo ni moja ya kufanya movement. Kuna scene inaanza, labda mtu ameingia, anaongea huku, anaenda kwenye friji. Anaenda kwenye friji haimaanishi kwamba azungumzi, anaenda kuzungumza au anazungumza, amemove, ameenda mbele, amerudi nyuma. Sasa kati ya wasanii ambao movements wanazifanya sana na ukitaka kujifunza zaidi kuhusu movements ni ukiangalia filamu za Kihindi.
Wahindi wana movement sana katika sini zao. Kwa hiyo ni mfano wa ukijaribu kuangalia movement zao utaweza kujifunza. Kwa hiyo movement kiujumla ni ile hali ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unatokaje ni kitu ambacho tutakuja kujifunza kwa vitendo hapo mbeleni, kujua kwamba movement una move kwa namna gani. Kwa kuhusu nguzo ya kwanza tumesema ni movement. Nguzo ya pili tunakuta kitu inaitwa language au voice. Lugha au sauti. Sasa lugha haiwezi kukamilika kama haina sauti. Ndio tunajua kuna lugha nyingine ambazo tunajua kuna wenzetu ambao wanakuwa wazungumza wanatumia zile nini zile, lakini simaanishi hizo. Kwenye uigizaji lazima utatumia sauti ambayo nyuma yake kuna lugha. Kwa hiyo sauti kwenye uigizaji lazima uwe na natural voice. Kuna mtu anapoanza kuigiza anaanza kuigiza sauti, anaanza kutafuta, anaanza kuremba sauti yake. Ni kitu ambacho kwenye uigizaji hicho kitu hakihitajiki. Ni kibaya sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapotaka kuwa msanii au wewe ni msanii tayari, kama bado haujaijenga hii nguzo ambayo ni ya sauti, basi jitahidi kuifanyia kazi. Kwa maana kwamba sauti yako iwe natural, iwe ni ya asili, iwe ni sauti inayotoka pasipokuwa na kigugumizi, kwa maana ya kwamba sauti ambayo iko free, jiachie, kuwa huru. Kwa hiyo ni nguzo ya pili. Sio unaambiwa cheza siri, unaanza kunong'ona. Kumbe tunahitaji sauti yenye mtoshelezo mzuri. Mtu akisikia, kwa sababu kumbuka kwamba unapoigiza kuna mtu mwingine anaweza kuvutiwa na sauti. Ndio maana wakati mwingine kwa wenzetu wanao wanafanya vipindi kwenye radio, unasikia jamaa ana sauti nzuri. Haiigizi ile sauti but ni nature yake ya ile sauti. Kwa hiyo tukomae na sauti zetu ambazo ni nature, ambazo hata ukikaa na mtu unakuwa unakaa naye na ndio sauti ambayo unayoitumia. Nguzo ya tatu, nguzo ziko nyingi lakini nikwambia kwamba leo tutazungumzia nguzo tatu. Nguzo ya tatu nasema ni gestures. Sasa gestures pia ni lugha, lakini inatumia mwili zaidi. Kwa maana ni body language, body language. Mimi nikifanya hivi, hiyo ni body language. Nikijikuna ni sehemu ya gestures. Nikifanya hivi ni sehemu ya gestures. Mikono yangu ikiwa nafanya hivi ni sehemu ya gestures. Kwa hiyo hakuna kitu kwa sababu sasa hivi vitu mara nyingi ni vitu vinavyokuja havipangiliwi. Lakini kwa sababu sanaa ili kumkumbusha mtu ambaye either huo uwezo anakuwa hana, anajifunga kwenye scene, hawezi kujikuna, anahisi kama vile anakosea. Unakuta kwamba kuna baadhi ya script ambazo hata hizo gestures unakuwa umeshaandikiwa kwamba okay, aliongea kitu fulani huku akijikuna kichwa. Sasa sio lazima mpaka uambiwe kufanya scene iwe scene inayoishi, kuipa uhai scene yako, kwa sababu maisha ya binadamu hata pasipo kumwambia, gestures tunazifanya hata pasipo kuambiwa. Kwa hiyo ni body language kama kujikuna au umepiga chini. Wakati mwingine hivi vitu vinaweza kutokea, kwa mfano mtu anapokuwa na nini? Hasira. Mtu akiwa ana hasira, unaweza kukuta labda anapiga piga hivi au akapiga hivi, ni hasira. Au akakaa mtu anayefikiria akawa anafanya hivi. Hivi vitu vyote tunavyoweka kwenye scene, ukizicombine, ukatumia cha kwanza nilichosema, ukatumia movement, sauti, ukaweka na body language au gestures. Haya mambo matatu yatakufanya wewe mbele ya kamera uonekane uigizi, lakini unafanya kitu ambacho kipo, na matokeo yake utakuja kupendwa na madirekta walio wengi. Mpaka hapo ningependa niweze kuishia hapo kwa siku ya leo, lakini usikose kwa sababu mwisho wa leo ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyofuata. Kumbuka ni vipindi ambavyo viko kwenye series, kwa maana kwamba tutaendelea. Usiache kuweka comment yako hapo chini kwa swali lolote, ili mwanzo wa kipindi kingine tunaanza kujibu kama tulivyoweza kuanza siku ya leo. Naitwa Melkid Oreje, tukutane kipindi kingine. Bye bye.